Ni ya Kanisa Katoliki lakini pia ni ya serikali. Huwa tunaanza vikao vyetu kwa sala. Nimwombe Father aweze kutuongoza. Huwa tuna sala maalum, pengine wengine wanaweza kuipenda wakaichukua pia wakaitumia. Father, naomba tuongoze kwa sala ya ufunguzi. Karibu baba.
Asante. Basi nitatumia version ya Kiswahili. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
E Bwana, unifanye niwe chombo cha amani yako.
Palipo na chuki nilete mapendo, walipokoseana nilete msamaha, palipo na mashaka nilete imani, walipokata tamaa nilete tumaini, palipo na giza nilete mwanga, palipo na huzuni nilete furaha. E Bwana, unijalie nitamani zaidi kufariji kuliko kufarijiwa, kufahamu kuliko kufahamika, kupenda kuliko kupendwa. Maana ni katika kutoa ndipo tunapokea, ni katika kusamehe ndipo tunasamehewa, na ni katika kufa ndipo tunazaliwa katika uzima wa milele. Amina. Amina. Asante sana. Basi naomba sasa labda niwatambulishe tu, tujitambulishe sisi wenyeji kabla sijawakaribisha nyie wageni wetu, angalau na sisi tuwafahamu na baadaye tujue dhumuni la ujio huu kabla tujaelekea kwenye tukio lenyewe. Kwa majina mimi naitwa Dr. Fabian Anaclet Masaga, ni mkurugenzi mkuu wa hospitali hii ya kanda ya rufaa ya Bugando. Hospitali ya Bugando mnaifahamu, ni hospitali yetu ya kanda ya Ziwa, lakini inahudumia mikoa minane. Ni hospitali ya Kanisa Katoliki, Baraza la Maaskofu Tanzania, lakini inamilikiwa kwa ubia pamoja na serikali. Kwa hiyo ni hospitali ya serikali, vile vile ni hospitali ya kanisa. Pamoja na mimi hapa tuko na mkurugenzi wa fedha Father Engelbert Nyandwi, naomba usimame wakuone. Huyo ni mkurugenzi wa fedha. Lakini tunaye mkuu wa idara ya social welfare, ambapo kwa ujio huu na madhumuni ambayo ujio huu yeye ndo anasimamia hicho kitengo, anaitwa Gaspar Mshana, naomba umemwona pale. Lakini pia tunaye afisa wetu uhusiano anaitwa Everin Mahalu, yuko pale. Viongozi wengine wako kwenye majukumu mbalimbali. Hawa ndo tumeweza angalau kwa ugeni huu kuwepo siku ya leo. Basi bila kupoteza muda, nilikuwa naomba nitambue kwanza, ingawaje sitatambulishwa, nitambue uwepo wa Mheshimiwa Abdallah Ulega ambaye ni mbunge, naibu waziri wa mifugo na uvuvi. Lazima nitambue uwepo wake kwanza.